Naam, bwana, moja kati ya tunzo mpya kabisa hapa town zimemake headline huko mtandaoni. Bwana, hizi ni tunzo ambazo ziko chini ya usimamizi wa Dina Marious, ni moja kati ya watu ambao wapo katika kitengo cha uandaaji wa tunzo hizi. Bwana, katika hizi tunzo tumeona watu wengi sana wameshiriki, lakini pia vile vile kuna baadhi ya vitu ambavyo vimemake headline. Kuna matukio mengi sana ambayo yame make headline to the maximum, yani ni vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hayo matukio ambayo yametokea katika tunzo hizi. Bwana, hizi ni tunzo ambazo zinafahamika kwa jina la Digital Men and Women of the Year Award kwa mwaka huu hapa 2024 25. Bwana, ni moja kati ya tunzo ambazo zimegusa hisia za watu wengi sana na kuna matukio mengi sana ambayo yamehappen. Sasa kitu ambacho kimehappen, kwanza kabisa kuna category ya comedian bora wa mwaka. Umeona bwana, kulikuwa kuna hii category ya comedian bora wa mwaka ambapo hapo bwana kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanashindanishwa ni pamoja na comedy content creator, hiyo ndo category ilikuwa inaitwa hivyo, ambapo hapo bwana kulikuwa kuna Eliud Samuel alikuwa nominated, alikuwepo Leonardo na yeye naye pia alikuwa nominated, alikuwepo MC Mboneke bwana na wengine wengi. So katika hiyo category bwana, hapa moja kwa moja ni kwamba mshindi aliyechukua hiyo nafasi ni MC Mboneke. Bwana, kwa mara ya kwanza tunaona MC Mboneke anaibuka kidedea mbele ya Eliudi pamoja na Leonardo. Umeona bwana, kwa hiyo katika upande wa hiyo category MC Mboneke ndiyo aliyechukua, lakini pia vile vile kulikuwa kuna category nyingine ambayo imewafurahisha na kuwagusa watu wengi, ni hii category ambayo ilikuwa imetangazwa kwa msanii bora wa mwaka. Umeona bwana, katika category hiyo ya msanii bora wa mwaka, kitu ambacho tumekiona bwana, walikuwa wanashindanishwa wasanii wengi sana, lakini at the end of the day aliyekuja kuchukua kinyang'anyiro hicho si mwingine bali ni Mbosso. Kwa hiyo Mbosso bwana ndiyo officially msanii bora wa mwaka huu hapa 2024 2025 so far, Mbosso Khan. Na hii ni kutokana na mafanikio makubwa sana ambayo ameyapata kupitia EP yake ambayo inakwenda kwa jina la Power. Moja kati ya EP, sorry, EP yake inakwenda kwa jina la Room Number 3 ambapo ni moja kati ya EP ambazo zimepokelewa vizuri sana. Kusema ule ukweli bwana, ni moja kati ya EP ambazo zimepokelewa vizuri mno. Na humo katika hiyo EP kuna track nyingi sana ambazo zime make headline na mpaka sasa hivi zinafanya vizuri bado. Kwa hiyo alikuwa na deserve kwa namna moja au nyingine kupewa, japokuwa watu wengi sana walikuwa wanatarajia kwamba wale A-list celebrities ndio watakaotajwa kwamba ndo washindi katika hicho kipengele, lakini no, mambo hayajawa hivyo. Ni kwamba Bongo Flava Artist of the Year, msanii bora wa Bongo Flava ameshinda Mbosso, na kila mtu alikuwa excited kuona kwamba Mbosso ametajwa kama msanii bora wa Bongo Flava wa mwaka. Na hapa kupitia peji zao za mitandao ya kijamii kama vile katika peji ya fan page ya Mbosso inaitwa King Khan au Khan Music. Bwana ameandika kwamba bwana King Khan Mbosso ameweza kushinda tunzo ya Bongo Flava Artist of the Year Awards ambayo iliandaliwa na mtangazaji mkongwe na maarufu hapa Tanzania Dina Marious kupitia EP yake ya Room Number 3 ambayo imeonekana ikifanya poa zaidi kwa sasa hivi. Mbosso ameibuka kidedea katika kinyang'anyiro hicho kama msanii bora wa Bongo Flava wa mwaka. Lakini pia MC bora, nafasi hiyo ya MC bora bwana, kuna MC ambaye anafahamika kwa jina la Mtama. Huyo MC Mtama bwana, yeye ndo ameshinda kama MC bora wa mwaka katika tunzo hizo, na tumeona Dr. Kumbuka naye pia ni moja kati ya watu ambao wamesherehesha sana hilo tukio baada ya huyo MC kushinda.
Bora wa kiume 2025, tunasema hivyo, sio tu 24 25, 2025. Kaka, hongera sana.
Amina, shukrani sana.
Umeweza, umeweza, umeweza tena.
Amina. Amina. Amen. Katika wadogo zangu ambao mimi nawapenda wananiongeleaga vizuri maisha yao yote, hawajuagi kama nasikiaga sana. Kumbuka ni mdogo wangu ananiongeleaga vizuri sana maisha yake yote, na mimi nimemuona leo wakati naitwa pale, nikaenda meza aliyokaa sikumuona, nilikuwa nataka niende naye nimsurprise, nimwambie bwana mdogo wangu nataka wewe ndo ukapokee, lakini nilipokwenda pale kwa kumbe umetoka lakini ladies and gentlemen, huyu ni mdogo wangu na ninampenda sana, ninafurahi sana anaponiongelea vizuri kwa Watanzania wote.
Nafurahi nafurahi sana. Unafanya kazi kakaangu, na sikwambia mtu unajituma, upo unafanya creativity nzuri kabisa, ubunifu wa hali ya juu.
Amina. Amen, amen.
Yaani unaweza kakaangu na una deserve.
Umekuwa lakini umekuwa tukosi umunie mama, kitoko maka.
Tunajua tunazingatia kodi. Eh, kitoko.
Kitoko, unamwona amelata.
Tuzo yetu hii. Tunakaa baadaye jamani.
Lakini unakumbuka umenyuka. Sisi wa Kongo tunasema
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia ukiachana na tukio hilo tumeona kwamba Mzee Kikala na yeye pia ameshinda tunzo, mmoja kati ya waigizaji bora kabisa hapa Tanzania katika filamu. Mzee Kikala amechukua tunzo, ambapo ni kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi sana, ambapo hapa wameandika pia watu page mbalimbali zimekuja kuripoti wakiwa wameandika kwamba mtangazaji kutokea katika tamthilia ya Kombolela Mzee Kikala akiwa kwenye furaha tele baada ya kushinda tunzo usiku wa kuamkia leo kama mwigizaji bora wa kiume. Umeona bwana? Kwa hiyo Mzee Kikala naye pia amechukua tunzo hiyo. Pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline kuhusiana na tunzo hizo za Men and Women Awards. Umeona bwana? Lakini ukachana hiyo issue, kitu kingine ambacho kimemake headline bwana ni kuhusiana na muonekano wa AGREY. AGREY bwana ameingia pale na mkewe. Inasemekana kwamba AGREY bwana sasa hivi ameamua kuwa na mke. Kwa hiyo ameingia na mke wake katika ugawaji wa tunzo hizo, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline vile vile, kama unavyoelewa kwamba past ya AGREY kila mtu alikuwa anaifahamu, lakini sasa hivi tunamuona kwamba AGREY yupo in the right track, anaelekea katika right direction. Ameamua mpaka kuvuta jiko, yuko kwenye mahusiano, yuko na mtoto wa kike, jambo ambalo pia limewafurahisha watu wengi sana. Kwa hiyo page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bana, mashallah, AGREY na pisi yake wamependeza. Umeona bwana. Kwa hiyo watu hapa wamekuja kuweka maoni yao pia kuhusiana na hilo tukio. Hapa ameandika kwamba maisha haya bwana. Kwa hiyo na yeye pia alishawahi kuonja. Haya, ngoja tuache hapo. Kwa ndugu yangu kwamba bwana, Mungu ashasahau, Mungu ameshasahau na ameshasamehe. Sasa kazi kwenu wanadamu. Unavyokumbuka ya mwenzio tambua pia ameisha samehewa tayari. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana huyu ndio aliyeimbwa na Dogo Rema, mtu sio nyao. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana. Matukio ambayo yamemake headline katika tukio hili la ugawaji wa hizi tunzo ni mengi sana, lakini pia lingine ni hili hapa la Dogo Pateni. Bwana Dogo Pateni naye pia amepata tunzo usiku wa kuamkia leo, ambapo pia hapa ni unaambiwa kwamba bwana, tunzo yetu imechukuliwa na Pateni, we won alhamdulillah. Alafu akasema kwamba I'm so so proud of my young Dogo Pateni, endelea kuonyesha ulimwengu wewe ni wa kuaminika sekta zote. Crowd ya leo ilikuwa tofauti kidogo. Leo umewapa raha wafanyabiashara wakubwa na sekta kubwa Tanzania. Nina imani wataikumbuka hii experience yako. Anyways guys, thank you so much for voting. Mungu ni mwema na tumeshinda tunzo na kiwanja juu. Ameandika hivyo mmoja kati ya masupporters wakubwa sana wa Dogo Pateni ambaye anafahamika kwa jina la Nifa, ambaye ni mfanyabiashara maarufu tu, anafahamika vizuri hapa Tanzania. So hayo ni matukio ambayo yametokea katika tunzo hizo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.